Tulianza kupambana na huu ugonjwa karibu miezi 2 iliyopita. Na nataka tena kushukuru wale wote ambao wamehusika, wametusaidia kuokoa maisha ya maelfu ya Wakenya ambao wangeangamia kama sio yale tuliyofanya kujaribu kuzuia huu ugonjwa kuenea katika nchi yetu. Najua wenzangu ya kwamba wengi wanaona kama wamechoka na wangependa maisha irudi vile ilikuwa. Lakini wenzangu, na mimi sitaki niwadanganye, wale ambao wamekataa kuona huu ugonjwa kama ni kitu cha kweli, nataka tu muangalie makaburi ambayo imechimbwa dunia mzima kuzika maiti za watu. Jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha ya kwamba tumelinda maisha na mali ya wananchi. Kwangu mimi ningekuwa nimewaangusha Wakenya nisipowaambia wenzangu ukweli vile ulivyo. Huu ni ugonjwa ambao unachukua maisha. Tukisema ya kwamba wenzetu, kama umetoka eneo ambao ugonjwa ni mwingi, jameni, kaa utulie na upige report kwa maofisa wa afya, lakini usichukue jukumu la kwenda kupeleka huu ugonjwa kwa wenzako, jamii, familia, baba, babu, mama, nyumbani, mtu ambaye hana hatia yeyote isipokuwa kukupenda na kukaribishe kwake, na wewe umwachie ugonjwa na uweke maisha yake hatarini. Nataka niwaeleze